Je, ulishawahi kusikia kwamba mtu ambaye ana dread hawezi kusuka mitindo mingine? Basi kama ulishawahi kusikia kauli kama hizo, kuanzia leo na kuomba tupa kule. Gwiji la Vipaji siku hii ya leo nataka nikuonyeshe jinsi gani mtu ambaye ana dread anaweza akasuka staili ya mabutu ya rasta njia tatu kwa kunyonga chini. Rasta nitakayotumia ni Sensational Braid namba 30 kutoka kampuni ya Darling, ambapo pia unaweza ukatumia rasta zozote ambazo zinasapoti maji moto. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama unavyoweza kuona hii video, nataka nikufundishe au nikuonyeshe jinsi gani ya kumsuka mtu mabutu ya rasta njia tatu kwa kusokota chini kwa mtu ambaye ana dread zake ndefu kabisa, ndugu mtazamaji. Lakini pia sio vibutu tu, lakini kuna rasta, kuna nywele nyingi pia unaweza ukasuka ambazo wakati mwingine nitakuja kukuonyesha ndugu mtazamaji. Na kuomba ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Asante.
Hiyo mambo vipi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati? Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji. Siku ya leo ndugu mtazamaji, tunakwenda kusuka dread, tunakwenda kusuka vibutu vya rasta ndugu mtazamaji, kwa mtu ambaye ana dread kama unavyoweza kuona kwenye hii video. Hizi hapa ni dread ambazo zimebaki. Nilianza muda, lakini hizi ni dread ambazo zimebaki. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kupitia dread hizi ambazo zimebaki. Muona huku kama unavyoziona hizi rasta ndo tumeshasuka tayari mabutu ya rasta njia tatu za kunyonga chini ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hapa naomba ungana nami ili uweze kuona. Cha kwanza unaangalia kwa sababu dread zinakuwa zimejigawa mashina tofauti tofauti. Kwa hapa ninapofanya na chana hivi natengeneza njia vizuri kwamba ili mistari inyooke vizuri kwa zile nywele ambazo ziliingiliana. Kama tunavyojua dread kwamba zina tabia ya kuingiliana ndugu mtazamaji. Kwa hiyo nikishahakikisha kwamba kibutu changu kimekaa sawa, hakuna nywele iliyoingia kwingine kwenye mstari mwingine, ndugu mtazamaji, napaka mafuta. Hii ni jeli, lakini mimi natumia Molding Gel Wax au Dark Molding Gel Wax, lakini pia unaweza kutumia All Sun, unaweza kutumia mafuta tofauti ambayo ni ya dread ndugu mtazamaji. Unaweza kama hapa na roll kama kawaida. Lengo ni kuifanya nywele itakayokaa ndani iwe safe, ikae vizuri. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama wewe una dread na ulishaambiwa mtu wa dread hawezi kusuka misuko mingine, leo Gwiji la Vipaji nataka nikuonyeshe kwamba hapana, unaweza ukasuka misuko mingine kama hivi unavyoona nimesuka leo mabutu ya rasta, lakini unaweza ukasuka pia za kutwist, unaweza ukasuka pia utumbo kupitia hizi dread ndugu mtazamaji. Kwa hiyo twende saa kama hapa unafanya kama vile unavyofanya tu mtu mwenye nywele za kawaida. Chukulia kwamba hili shina nililoshika la dread ni kama nywele tu, umezishika pamoja, kibutu umechota, alafu sasa kwenye kugawanya hapa unagawanya kama kawaida, ila hii dread unayoiona hii nayoionyesha ndugu mtazamaji na hii ya rasta zinakaa pamoja, umeona? Alafu naificha chini dread ile, naificha chini, rasta inapanda kwa juu kama unavyoweza kuona kama hapa hivi ninavyofanya hivi, umeona? Hii hapa ndo dread yenyewe, hii hapa hii dread, afu umeona rasta naificha kwenye dread, dread naificha kwenye rasta kumradhi, afu nakuwa na nyonga kama hivi. Lengo ni kwamba dread isionekane, lakini kwa huyu mtu unaweza kushangaa mbona huyu dread inaonekana, kuna weusi weusi fulani unaonekana. Mwenyewe mhusika alitaka kidogo kuchanganya ladha ili zisionekane rangi hii ikawa imekolea sana, kwa ili kuififisha, ameona ni bora kwamba dread ionekane kidogo, yani hali ya weusi uonekane kidogo, umeona kwa mbali, ili kuchanganya ladha kama unavyoweza kuziona zinavyoonekana ndugu mtazamaji, ziwi ile rangi ya mbwa kabisa. Gwiji la Vipaji ndio mimi ndugu mtazamaji. Kama bado hujasubscribe na kuomba subscribe sasa kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii, utaona kikengele cheusi utabonyeza pia. Lakini kama umesha subscribe basi ili zoezi halikuhusu, unaweza tu ukalike na ukashare video hii kwa watu wengine. Ndugu mtazamaji, hapa ndipo namalizia kibutu chetu namna hii, mwishoni nafunga. Huu msuko una hatua zisizopungua tatu muhimu. Kwa hiyo nakuomba ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kuona, je, mwisho wa siku hizi nywele tunazifanya nini? Je, muonekano wa mwisho unakuwaje? Kama kawaida, unachukua rasta Yako ambayo unataka kusuka kwenye ile dread moja au kwenye kibutu cha dread, alafu unachukua na nyingine ndogo kama hii ambayo tunajua wanaojua kusuka vibutu vya rasta ni vizuri rasta moja iwe ndogo kuliko zile zingine, ili utakapopishanisha iwe ndani ujazo sawa na zingine. Alafu ile ambayo ndo unazungushia, ndugu mtazamaji, inabidi iwe ndogo kidogo kama unavyoona hapa. Nikishika hapa, hii inayozungushia hii ni vizuri ikiwa ndogo kidogo, ili utakapoichanganya na ile dread isije ikaonekana kwamba upande mmoja nywele ilikuwa imezidi sana, kwa sababu tukumbuke dread kwamba tayari imeshakuwa yenyewe ni nene. Kwa hiyo ukiweka na rasta zikafanana, lazima rasta mbili zitapishana na rasta moja, kama unavyoweza kuona hapa napishanisha namna hii. Umeona ndugu mtazamaji, hapa napishanisha hivi, hii hapa nakuja na umeona hii hapa dread hii hapa, nachukua hii rasta na hii dread hii inabidi niifiche chini ya rasta kama hivi, naichukua naificha hapa, alafu nakuja nazungusha hapa. Kwa hiyo ukisuka hivi, mwisho wa siku nywele imekuwa yani rasta yako inakuwa inaonekana kana kwamba hakuna kilichochanganywa ndani, mtu hawezi kujua kama ni dread. Anaweza kahisi labda tu ni nywele za kawaida, lakini asijue kama ndani una dread. Kwa hiyo hapa Gwiji la Vipaji, wakati unasikiliza maelekezo, ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia kwa umakini video jinsi ninavyofanya vitendo. Kwa hiyo niwatoe hofu wale wote ambao mna dread na mnaogopa kusuka misuko mingine kwa kuhofia, au aidha ulishasikia kwamba dread, ukisuka dread basi hauwezi kusuka mitindo mingine. Sio kweli, labda tu inategemea na dread yako ipoje. Hilo linawezekana, kwa sababu kuna saizi ambazo kweli inawezekana ikashindikana ikawa ni ngumu. Kwa ikiwa hivyo labda, lakini dread zinawezekana kusuka mitindo mingine kama unavyoweza kuona hapa. Gwiji la Vipaji inaonyesha jinsi ya kusuka mabutu ya rasta njia tatu ya kunyonga chini kwa mtu ambaye ana dread. Lengo ni kubadilisha muonekano. Lakini pia ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, umeona nachukua hapa, na ukumbuke chini tunapaka mafuta kwanza, na uhakikishe dread za mtu mistari ile ushaigawa vizuri, ili kuepusha kwamba ukasuka vibutu afu vikawa havivutii, njia hazionekani vizuri, inakuwa kana kwamba njia zimefifia. Kwa hiyo ni muhimu ukizigawa vibutu vyako vizuri kabisa. Pia ukapaka jeli ni nzuri zaidi, kwa sababu itakuwa inang'aa vizuri. Ndugu mtazamaji, umeona hii dread hii hapa hii, umeona ndio inachukua na rasta na zichanganya pamoja. Kwa hiyo rasta ile nyingine ndio inakuwa pamoja na ile dread. Umeona? Kama hii hapa, hii hapa naificha dread chini, naizungusha hivi, umeona, suka tena hivi ndugu mtazamaji, hivi namna hii, naificha chini dread hii hapa dread, nachukua rasta, umeona rasta ziko tatu kama hivi, hii inakuwa pamoja na dread. Kwa hiyo nakuja nazungusha namna hii ndugu mtazamaji, umeona nikizungusha hapa, nachukua hii naificha dread, naificha ndani ya hii rasta kama hivi, naificha naizungusha, nikifunga hivi inakuwa imefichika ndugu mtazamaji. Na pia unakuta kibutu kinakuwa kinanyooka kinapendeza ndugu mtazamaji, kwa kinamfanya mtu mwingine asiweze kugundua kwa urahisi kama wewe umesuka na dread au una nywele za kawaida ndugu mtazamaji. Na kwa wale ambao mnahitaji huduma zangu, Gwiji la Vipaji inapatikana kwa nambari ya simu ya 071264 408, 071264 408, kama inavyoonekana kwenye video yako upande wa kulia juu kabisa ya video ndugu mtazamaji. Kama unavyoweza kuona namna hii vibutu vinazidi kuisha ndugu mtazamaji, na kama unavyoweza kuona mtu wetu wa dread hapa akitoka, ina maana mtu hawezi kujua kama mtu ana dread, lakini amesuka mabutu kwenye dread. Umeona kama mnavyoweza kuona, msiseme labda ni mazingaombwe au ni nini. Natumai yote mnaona dread ni hii hapa inayo roll. Umeona na roll na roll, muonesha paka mafuta yangu chini, umeona na roll dread hii hapa, hii dread hii hapa. Umeona? Kwa hiyo nachukua rasta zangu namna hii ndugu mtazamaji, nazigawa ili zipatikane zipatikane rasta tatu tofauti, ndio maana ya njia tatu. Umeona hii dread yangu, okay, naichukua ndugu mtazamaji, kama unavyoweza kuona, kama nilivyoonyesha toka hapo awali, nachukua namna hii, nazungusha kama vile tu unavyokuwa unasuka mabutu ya rasta, ila ni kwamba kwenye dread inabidi uonyeshe uwe makini sana, umakini inabidi uongezeke ili kuificha ile dread isionekane. Kwa mfano hizi hapa ningeweza kuficha kabisa dread isionekane, lakini pendekezo la muhusika alitaka dread itokeze kidogo kwa mbali, weusi unatokee kidogo ili kumix rangi isionekane rangi hiyo yote ya rasta ikaonekana imeng'aa sana. Lakini kwa wewe ambaye unataka kuficha, unaweza ukaficha kabisa kwa kuificha rasta lazima ipite juu ya dread, dread ipite chini.
Ndugu mtazamaji, kama unaweza kuona hapo, umeona nimeshamaliza namna hiyo, vibutu vimekuwa ndo hivyo ndugu mtazamaji. Sasa inafuata hatua ya tatu. Hatua ya tatu ndugu mtazamaji, ndo hiyo ambayo unaiona ndugu mtazamaji. Hapa tunatengeneza sasa nini? Mawimbi ndugu mtazamaji. Hivi vibutu tunatengeneza mwishoni mawimbi, viwe na mawimbi, visiwe straight kama hivi ambavyo unaona ndugu mtazamaji. Tunatengeneza mawimbi na hapa au spring kwa wengine ambavyo wanasema. Kwa hiyo unaweza kuona, na labda niseme tu rasta nilizotumia siku ya leo zinaitwa Sensation. Natumai wengi mnazijua rasta zinaitwa Sensation kama unavyoweza kuona kwenye picha hapo ndugu mtazamaji. Kwa hiyo unaweza kutumia rasta zozote za maji moto ambazo zina support maji moto, unaweza ukatumia, lakini sisi hapa tumetumia rasta za Sensation namba 30 ndugu mtazamaji. Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo hizi rasta zote tunazitengeneza katika muundo huu ndugu mtazamaji, tunakunja chini. Je, ni hatua gani itakayofuata baada ya zoezi hili? Endelea kufuatilia ndugu mtazamaji, utakwenda kuona, kwa sababu Gwiji la Vipaji nimedhamiria kukuonyesha na kukufunza wewe ambaye, au kukujuza na kukutoa hofu wewe ambaye ulikuwa unahisi labda ukiwa na dread basi hauwezi kusuka misuko mingine. No, unaweza ukasuka bila tatizo lolote ndugu mtazamaji, na nywele nyingi tofauti, ila inategemea na kimo cha dread zako, lakini pia volume au unene wa dread zako. Kwa hiyo dread zikiwa nene zaidi, basi na mabutu ya rasta lazima uhakikishe unachota rasta nyingi zaidi. Yakiwa membamba, basi na rasta zinakuwa nyembamba, ili kuepuka kuweka marasta mengi halafu yakawa na uzito mkubwa sana ndugu mtazamaji. Kwa hiyo niseme tu kwa wale ambao wanahitaji kuanzishwa dread, kulipea dread, kuunga dread, lakini pia pamoja na kufumua dread, Gwiji la Vipaji nafanya pia huduma hizo. Kuna watu ambao yeye umekaa na dread zako lakini unataka ufumue ubaki na nywele zako natural, Gwiji la Vipaji nafumua dread. Na kwa mahitaji pia ya kujifunza, wewe ambaye unataka kujifunza jinsi gani ya kufumua dread, nimekuwekea linki chini ya maelekezo ya video hii, utaweza kuingia moja kwa moja, utatazama video ambayo inahusiana na kufumua dread. Wale ambao mnahitaji kuanza dread, bado pia utakutana na linki ziko hapo ndugu mtazamaji, hapo chini kwenye maelekezo ya video hii ndugu mtazamaji. Kwa wale ambao pia wanataka kujifunza namna nzuri ya kuosha dread, namna nzuri ya kutunza dread zako, Gwiji la Vipaji mafunzo yote yapo katika hii channel. Kikubwa ni unapaswa usubscribe ndugu mtazamaji. Umeona mpaka hapo ndugu mtazamaji, nimesha maliza hatua hiyo ya tatu. Tunakwenda hatua ya nne ndugu mtazamaji, ukaone hatua ya nne tunafanya nini ndugu mtazamaji. Naam, hatua ya nne tunaweka maji moto. Maji moto. Tunaweka maji moto wapi? Kwenye vile vibutu au zile mawimbi nilikuwa nasema tunatengeneza mawimbi kwa kuvuta like unavyotengeneza kama vile mtu anavyotengeneza utumbo. Kwa hiyo hapa ndo tunatengeneza mawimbi chini ya mikia ndugu mtazamaji. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hii zoezi na process kadhaa ambazo mpaka mwisho wa siku utakuja kuona muonekano wa hizi rasta zetu, unakuja kuona umekuwaje ndugu mtazamaji. Kwa hiyo nikutoe tu hofu ndugu mtazamaji, natumai mpaka kufikia hapo kwa hatua toka tumeanza utakuwa umenielewa. Kwa hiyo nilikuwa naelezea kwa wale ambao wanahitaji huduma hizo, lakini pia wale wanaotaka kujifunza Gwiji la Vipaji nafundisha pia, na wale wanaohitaji kuchora tattoo za muda mfupi, lakini tattoo za kudumu, kwa tattoo za mashine kabisa, kuchora wanja wa tattoo, Gwiji la Vipaji nafanya. Okay, kazi imeisha ndugu mtazamaji, kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo muonekano wetu wa mwisho wa zile rasta zetu au nywele zetu ndio huu kama unavyoweza kuona ndugu mtazamaji. Natumai umeona muonekano umekuwa mzuri kabisa. Huyu mtu ni mtu ambaye ana dread, lakini akipita mtaani mtu hawezi kujua kama ana dread kabisa, kwa sababu dread tumezificha na zimesukwa rasta. Ila ubaya wa hii style, wakati mwingine wewe mwenye dread kama unasuka mitindo kama hii, pia nikwambie pia kuna hasara zake. Hizi nywele pia huwa zinakata dread kwa chini. Kwa hiyo ni vizuri ukisuka nywele hizi usikae nazo kwa muda mrefu sana, kwa sababu tunajua watu wengi tunajua kwamba vibutu vya rasta huwa vina tabia ya kukata nywele ndugu mtazamaji. Mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa nami Gwiji la Vipaji, na kuomba usisahau kucomment, kushare, kulike, lakini pia kusubscribe. Asante, tukutane wakati mwingine.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.